Watu 15 wamefariki huku wengine 14 wakijeruhiwa vibaya katika ajali ya barabarani eneo la Kizingo huko Malindi katika kaunti ya Kilifi. Ajali hiyo imehusisha basi la Muhsin lililokuwa likitokea Mombasa kwenda Garisa na basi dogo la Sabaki Sacco lililokuwa likitokea Malindi kuelekea mjini Mombasa. Mwanahabari wetu Fatma Bugu alisafiri mpaka katika eneo la ajali na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni hapa ndipo safari ya watu waliokuwa wameabiri mabasi haya mawili yalifikia ukingoni. Taswira kamili ikidhihirishwa na jinsi mabasi haya mawili yalivyosambaratika, viatu na vibeti vikitapakaa kila kona.
Kuna pikipiki limetokea pale na hii gari ilikuwa mbio sana. Sasa yule dereva wa hiyo basi ni kama ame lose control, gari kawa inaenda huku na huku na huku, na hii ingine Sabaki imetoka Marereni ilikuwa nayo iko sawa. Sasa vile ilikuwa mbio, ndio wakakuja wakaongana kama hand on collisions, zimegongana mpaka zikasikana na watu wakawa wamefinywa hapo ndani.
Kulikuwa na mlipuko wa tairi ya basi ya Garisa Sacco. Ndivyo basi dereva hiyo basi akapoteza control ya basi na ikagongana ana kwa ana na minibus ya Sabaki Sacco. Maafisa wa usalama wakaitikia mwito na kufika hapa haraka sana kuja kusaidia wanusuru wale ambao walikuwa wako ndani ya hiyo basi mbili.
Ni eneo ambalo kulingana na wakazi, ajali hutokea mara kwa mara.
Accident zimekuwa nyingi. In fact hapa kwetu huwa sana sana zinatukia hizo nini accident
Sema labda takriban mara ngapi ajali kama hizi zimetokea eneo hili?
kama mara 5. Na tena mbaya, watu wanakufa, wengine mahututi hivyo.
Mtengenezaji wa hii barabara ndiye tunalaumu, sababu ingekuwa si kuchimba hii barabara na iache hivi, hii ajali haingetokea na watu wengi hatungepoteza watu wengi.
Walioshuhudia kwao ilikuwa kama sinema na ilikuwa vigumu kuelezea walichojionea.
Hata inanishinda kusema kwa sababu nimekuwa kwa barabara karibu miaka 35. Hii ajali hapa leo imekuwa mbaya sana kwa sababu watu wengi walikuwa wamekatika katika, ni mapande mapande.
Wengi waliohusika katika ajali waliletwa hapa kupokea matibabu, huku waliohitaji matibabu ya ziada wakipelekwa katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, Makadara. Jamaa na marafiki walikusanyika katika hifadhi ya maiti ya Malindi kukagua miili ya wapendwa wao. Miongoni mwa waliofariki ni wafanyikazi wa kaunti ya Kilifi. Hapa taswira ya huzuni iligubika nyuso za kila mmoja.
Huyo mwenye hiyo gari, hiyo minibus ni ya mtoto wa mjombangu, na kuna mtoto wa mjombangu ambaye anaitwa Azizi anafanya kazi na kaunti, yeye pia amepoteza maisha. Kwa hakika tunahuzunika sana. Hatujaona watu wengi kufa kama hawa wa leo. Ajali huwa zinakuwa, lakini ajali ya leo kusema kweli ni ajali kubwa ambayo haijawahi kutokea hapa kwetu Malindi.
Hata hivyo, onyo limetolewa.
Wanaendesha magari wao waangalifu. Kama wangekuwa waangalifu, hatungekuwa na hii ajali ya leo. Hata tukiwa hapa, kuna wale ambao wanuia kuiba. Mumeona kuna laptop ambayo ilikuwa imepatikana kwa hizo mabasi, na mmoja wetu akashika hiyo laptop na kujaribu kukimbia nayo.
Haya ndiyo mabaki ya ajali iliyochukua maisha ya watu zaidi ya 15, huku kiini cha ajali hii kikisalia kitendawili, lakini mashirika husika tayari yameanzisha uchunguzi kubaini kisa halisi cha ajali hii. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Kilifi.